Walid Had Omari ambaye yuko kushoto kwangu, lakini pia tunaye mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Saidi Mataka pamoja na viongozi wengine waandamizi wa baraza mkoa wa Dar es Salaam. Tunashukuru sana, zoezi letu limekamilika kwa salama na amani. Makabidhiano yamefanyika kwa salama na amani. Kinachofuata hapa ni Sheikh Walidi kuanza kuingia ofisini nadhani kuanzia kesho na kuendelea. Almuhimu zoezi la makabidhiano, Sheikh Alhadi Musa Salum yuko katika mkoa wa Dar es Salaam takriban miaka 15 au zaidi iliyopita. Kwa hiyo makabidhiano yaliyofanyika leo ni makabidhiano ya awali, japo yatakuwa yamekamilika kwa asilimia kubwa, lakini maadam Sheikh Alhadi bado ni mwanabaraza na tunaye katika baraza, bado kadri siku zinavyokwenda ataendelea kumpa ushirikiano Sheikh Walid katika yale ambayo pengine ugeni katika ofisi utamkabili ili aweze kuendesha vizuri. Kwa hiyo cha muhimu hapa tunamshukuru sana Sheikh Alhadi Musa Salum kwa kitendo chake cha leo kufika na kutukabidhi ofisi, kumkabidhi Sheikh Walid kwa salama na amani kabisa na kwa bashasha nzuri. Tunatarajia atampa ushirikiano mkubwa sana na sisi sote tutampa ushirikiano Sheikh Walid katika kuendeleza yale mazuri ambayo aliyaanza na kuyaendeleza Sheikh Alhadi Musa Salum. Kwa nafasi hii pengine nitawapa nafasi kidogo wenyewe nao watoe maneno machache. Nianze na Sheikh Alhadi Musa Salum, nikuombe utoe neno kidogo kwa wanahabari kabla sijamkaribisha Sheikh Walid. Karibu.
Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mheshimiwa Alhaj Nuhu Mruma, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Sheikh Hamisi Mataka, Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA, Mheshimiwa kaka yangu Sheikh Walid Alhadi Omar, Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Hussein Afif, Mwenyekiti wa Halmashauri Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Jamal Shao, katibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa halmashauri ya mkoa mliopo hapa, Mheshimiwa kadhi wetu wa mkoa Sheikh Ramadhan Kitogo, waheshimiwa waandishi wa habari. Leo ni siku muhimu sana kwa historia ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa kadhia ambayo iliyotokea kwamba nakabidhi rasmi ofisi yetu ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kwa kaka yetu Sheikh Walid Alhadi kukaimu nafasi hii kama alivyoteuliwa na Baraza la Ulama. Na mimi niseme sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hatua hii. Qaddarallahu wa ma shaa fa'al. Mwenyezi Mungu ndiye anayekadiria na analolitaka Mwenyezi Mungu ndilo ambalo analolifanya. Kitu kikubwa ambacho nitachoomba kusema, tumpe ushirikiano sana Sheikh Walid, na mimi binafsi nitaendelea kumpa ushirikiano. Nimekuwa na uzoefu kwa miaka mingi katika mambo mengi, na yeye pia ni mzoefu, anaweza kutusaidia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na tuendelee pia kulisaidia baraza. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo chombo cha Waislamu Tanzania. Tuendelee kukisaidia, tuendelee kushirikiana nacho. Mimi ni mtoto wa baraza. Ni mtoto wa baraza, nimeishi ndani ya baraza, ninalijua baraza nje ndani, na mpaka sasa bado ni katibu wa kamati ya mwezi BAKWATA Taifa, mwenyekiti wake akiwa Mheshimiwa Mufti. Au nishaondolewa na hiyo? Mniambie mapema. Kwa hiyo nitaendelea kuwa ndani ya baraza kulitumikia kwa nafasi hiyo au nafasi nyingine yoyote. Tumsaidie Mheshimiwa Mufti. Mufti ni mtu mwema sana. Mzee wetu ana huruma sana, ana upendo mkubwa, anawavumilia viongozi wake. Ndani ya baraza letu wanaofanya kazi si malaika, ni binadamu, na wengi wana mapungufu, tunajuana, lakini Mheshimiwa Mufti anaendelea kutuvumilia sote. Ni jambo jema sana, na yeye tuendelee kumuombea. Lakini kubwa kwa maslahi mapana ya baraza, umoja wetu ndani ya baraza ni kitu kikubwa. Baraza likipata doa au likipasuka kwa namna moja au nyingine, athari kubwa ni kwa Waislamu, kitu ambacho hatutarajii kwamba kitokee. Ni lazima tuwe wamoja. Ni lazima tuwe wamoja, tuisaidie serikali yetu. Baraza ni chombo ambacho mara zote kinaisaidia serikali, na hasa serikali hii ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tuisaidie sana, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa hizi juhudi ambazo anazozifanya. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, nitaendelea pia kushirikiana naye Sheikh Walid kwa nafasi hiyo kama mwenyekiti wa kamati ya amani, kwa sababu baraza ni chombo ambacho kinatuunganisha. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo kama mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa, na wewe ukiwa kaimu, tutafanya kazi kwa pamoja, hasa katika mambo ya mahusiano, nikiwa kama muasisi wa hizo kamati za amani Tanzania ambazo zinaisaidia serikali lakini zinasaidia taifa letu kwa ujumla. Na niseme wazi kwamba uteuzi wa Sheikh Walid ni uteuzi sahihi, ni uteuzi sahihi sana, ni mtu ambaye anaweza. Na mimi na Sheikh Walid ni marafiki sana. Wale ambao wanaojaribu labda kutuweka mbali hawataweza. Tena sio urafiki tu, ni mshikaji wangu kabisa. Yeye mwenyewe anajua. Na hizi ndevu msidhani kwamba ni Ansaru Sunna, hapana. Hizi ni ndevu za kisunna, mimi tu ndo sina, atanipunguzia kidogo. Lakini tusimfikirie tofauti. Ni rafiki yangu katika mambo mengi, tunajuana katika mambo mengi na ni mtu sahihi. Kwa hiyo kunitenganisha na Sheikh Walidi, naye atengane na mimi, mimi nitengane naye, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi ni marafiki na tutaendelea kuimarisha hili baraza letu. Kwa hiyo Sheikh Walidi, mimi nikukaribishe BAKWATA.
Shukran.
BAKWATA ina vishindo vingi, tahammal, vumilia, kujenga baraza letu. Mengi yatakukuta, mengi yatatokea. Kama sisi tulivyoweza kuvumilia. Kiongozi usipovumilia basi inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nayo ilipokee baraza, tumikia Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam, tuwe pamoja, tuunganishe, na bila shaka tutaweza kulivusha baraza letu. Kwa hiyo nakukabidhi leo ofisi hii na ushirikiano kama tulivyokuahidi tutakupa. Wewe ni kaka yetu, ni mkubwa wetu, ni mwenzangu sana sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin. Amin.
Kwa hiyo nikukaribishe sasa ili nawe useme lolote katika makabidhiano haya. Karibu sana.
Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Katibu Alhaji Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Baraza Taifa kakangu Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa Bwana Kitogo babangu Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Hamis Sheikh Hussein Hafif, Katibu wa baraza na wanahabari, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunaendelea kumshukuru kwa sababu yeye ndio mwenye haki ya kushukuriwa katika hali zote, lakini pia baada ya kumswalia na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi niseme kama nilivyozoeleka mara nyingi, mtu ni maneno na vitendo, na vinavyothibiti na vinavyopimwa siku zote ni vitendo. Kwa hiyo sitokuwa na maneno mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo aliyoyapanga haya leo, Walidi Alhadi kuwa kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, akikabidhiana na ndugu yake kipenzi Sheikh Alhadi Musa Salum aliyokuwa kushotoni kwangu, kwa sababu kama alivyosema mwenyewe, maqudir yakun, yaliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa. Lakini neno kubwa la kusema ni kwamba anayenipisha ni shekhe na anayekuja ni shekhe. Hili ni jambo linatakiwa liingie katika vichwa vya watu wengi, na nyinyi wanahabari katika kuandika habari zenu hizi msiandike kwamba wamekabidhiana asiokuwa shekhe na shekhe, ili mtusaidie katika jamii huko wapate kuelewa hawa wawili waliokabidhiana leo. Huu ni utaratibu tu, lakini siku zote Uislamu mambo haya yapo. Kuna kitu kinaitwa khalfia. Hata mitume iko zaidi ya mmoja. Alikuja mtume wa kwanza mpaka wa mwisho, idadi inasema takriban 120,000. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida ambao wote kazi yao ni moja tu, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwani, mkasaidiane juu ya wema na kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala watu wasisaidiane katika madhambi na kufanyiana uadui. Kwa hiyo mukabadha wa hapa ni ule wa muawana, wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Lengo ni moja tu, kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chini ya uongozi wa mzee wetu kipenzi chetu Ad-Doktor Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwa maelekezo na miongozo yake. Ni kupeana kijiti katika hilo tu, kufanya kazi ya Mungu iliyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa mzee wetu na ile dhamira yake kubwa ambayo ndiyo nitakayosimamia mimi: jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo tu tunakwenda katika kujitambua zaidi, tupate kubadilika, tuishi kwa weledi zaidi kinyume na mazoea. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa waandishi wa habari, nadhani hapo tutakuwa tumefika mwisho wa shughuli yetu hii, na mkisimama mkipeana mikono hapo itakuwa ni vizuri zaidi, na mimi nikisimamia wakipeana makabidhiano haya.
Sawa sawa. Ni ndugu yangu sana jamaa.
Na kubwa zaidi, waheshimiwa waandishi wa habari, labda kwa BAKWATA hii ni historia mpya inayoandikwa.
Asante.
Kwa wale waliokuwa BAKWATA siku za nyuma kama kina Sheikh Mataka, wanaelewa namna ambavyo makabidhiano ya ofisi yalikuwa aidha hayapo au yalikuwa hayako rasmi.
Kabisa.
Lakini kwa kitendo hiki cha leo cha Sheikh Alhadi Musa Salum, amejenga historia mpya katika baraza, katika kukabidhi ofisi kwa salama na amani, kwa upendo mkubwa, hali ya kuwa watu wote wanachekeana, wanafurahiana na kuahidiana kupeana ushirikiano mkubwa. Hii inaonyesha dhahiri kwamba tumetendea haki ile kauli ya Mheshimiwa Mufti ya BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Asanteni sana. Samani mwenyekiti, kama una neno kidogo.
Jambo hili la Rahmani Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم ربنا افتح لنا أبواب الخيرات وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم.
Alhamdulillah. Basi shukrani.
Asante.